Tukasema malezi yako katika asasi zote tatu: mwili, roho na akili. Sasa tukasema tutaanza kuona malezi ya kimwili. Kulea kimwili maana yake nini? Nini maana ya kulea mwili kimwili, malezi ya kimwili? Kulea kimwili ni yale malezi yote anayofanyiwa mtoto ili akue katika afya njema, siha njema na mwili uliepukana na maradhi yasiyokuwa ya lazima. Kimwili ni kulea mwili to the extent mtoto awe na afya njema ya mwili. Afya njema maana yake asiwe na maradhi maradhi, asiwe na mapungufu pungufu katika mahitajio ya mwili, awe na afya. Na tunaposema afya njema, afya njema maana yake ni sio tu asiwe na maradhi, sawa sawa, lakini pia mwili wake uwe umepata yale mahitaji muhimu yanayotakiwa na mwili. Wazungu wanasema sound health. Mtoto unamtazama akwambie ni mtoto mwenye afya njema, afya nzuri, siha nzuri. Na afya njema hukamilika kwa mambo matatu muhimu. Yote yakikutana yanatengeneza afya njema ya mtoto: chakula, malazi, sio maradhi, malazi na fursa anayopata mtoto kucheza. Anaweza asiwe na nguo ya kuvaa, sawa? Nguo, it does not determine a good health. Anaweza kuwa na nguo moja mbili, lakini chakula manake na vile anavyokunywa, anavolala, malazi yake, mahali anapolala, wakati anaolala, sawa sawa, ina determine afya na fursa anayopata kucheza. Kucheza ni katika afya. Unaona vizuri eh? Anakula vizuri, analala vizuri, make ndiyo kazi ya mtoto. Na inapofikia kucheza, unaweza ukaongeza kama ni mkubwa sana, namna anavyofanya kazi zile, lakini at a very tender age anapata nafasi ya kucheza. Sasa haya yote yana determine afya njema ya mtoto. Haya ni mambo muhimu, lakini pia kuna subsidiary, kuna vichocheo navyo vinasaidia kufanya mwili kuwa na afya. Unaweza akala vizuri, balanced diet na nini, akalala vizuri, mavyandarua ya ngao, sawa eh?
Akacheza. Lakini liko jambo kubwa kabisa linaloweza kusaidia kurutubisha afya na mwili wake, ni kumpa mtoto furaha. Anafurahi, anaishi kwa furaha na amani. Naposema anafurahi, anaishi kwa furaha na amani, sisemi umdekeze kwamba anavunja vikosa, usimfokee bwana, maana darasa limesema awe na furaha. Ana furaha, ana amani. Hivi vyote vinachangia kufanya afya yake kuwa nzuri. Tumeelewana vizuri eh? Haya ni mambo unapozungumza kulea mtoto kimwili ni namna hiyo. Chakula, jambo kubwa kabisa chakula. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu kulu washrabu halalan tayyiban wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Ni aya nyingi nimezikusanya. Sawa sawa eh? Usiniulize mbona hii ya namna hii haiko, nimekusanya zote. Enyi mlioamini, kuleni, kunyweni vilivyo halali na vilivyo vizuri, msisaze. Allah hapendi wanaosaza. Miaka 4. Tumeelewana vizuri eh? Angekuwepo ndugu yetu Pazi angekwambia aya hii niloisoma imemweka chuo cha Sokoine miaka 4 anasoma food science. Ndio maana makala zake za vyakula, mlo wa mwezi wa Ramadhani, mlo wa mjamzito, miaka 4 yuko na maprofesa anafundishwa halalan tayyib. Watu wengine wanakaa mwaka na wanaitwa mamalishe, wanatembea vijijini. Kinachowatembeza kuwafundisha watu chakula. Leo atakuja mamalishe anatusomesha chakula, anatusomesha kunywa. Ukienda mahospitali yako mabango ya vyakula, ndizi, nini nini, watu wanatakiwa kula vyakula, chakula chenye sifa hii tayib, chakula kizuri. Chakula kizuri si kwa utamu, kwamba useme bwana kisamfu cha karanga chakula kizuri, lakini kisamfu cha mawese matupu. Allah aliposema halalan tayyib, maana yake anazungumza aina, wazungumza food ingredients. Umeelewana vizuri eh? Ingredients. Wewe ukichukua maharage ukaweka juu yake na samaki, umekula vyakula vingapi? Vingapi? Viwili, si maharage na samaki, vyakula viwili. Sasa kichakula hii maana tayib, wewe umekula chakula kimoja, umekula protini tu basi. Sasa weka nyama, samaki, maharage, vyakula vine sita. Mtu wa chakula atasema umekula chakula hiki kimoja tu. Sasa watu wanaposema balanced diet, mtu anaweza akasema Tutaweza sisi maskini balanced diet? Utaweza wewe? Balanced diet maana yake mwili upate vyote vinavyohitajika. Kwa hiyo kuna ugali, carbohydrate, kwa maharage yale yale protini, mithali umeyaunga kwa mafuta, kuna fats, umeweka na mchicha, kuna virutubisho ions, ukaongeza na kipande cha ndizi, ndipo hapo tuna difa. Allah anaposema wala tusrif, usisaze, ni kwamba utaona wazungu wanaijua vizuri hii aya. Wasema bwana, mi mzungu sili sana. Mzungu si kwamba hali sana kwa maana hiyo. Mzungu yeye hakusanyi vyakula, anatazama mahitaji ya chakula. Kwa hiyo akiwa na chai yake ya maziwa, akawa na slesi zenye Blue Band mbili, akawa na yai lililochemshwa ama yai lililokaangwa, akawa na kipande cha embe, yeye breakfast imetosha. Si kwamba tumbo lijae apige mbwewe kisha aseme geuzieni na feni huku. Kisha Mtume swalla salam aliposema tumbo lina vyumba vitatu, chakula, hewa na maji. Mzungu ameelewa huyu tunayemsifu hali sana. Akikurupuka kitandani atapata kikombe kimoja, ataondoka kwenda kazini. Saa 4 atapata vikombe hivi na silesi hizi na yai la kuchemsha hili na kipande cha embe. Mchana atapata kiwali chake kwenye kisahani cha chai na mboga ya majani na kipande cha nanasi. Yeye anajua chakula hiki ndo kinahitajika na mwili, na ndicho chakula kitasagika kiishe, hakitabaki. Saa 10 hiki chakula kitakuwa kimesagwa, kimekwisha. Saa 10 ana chai ya saa 10, atapata tena kakikombe kamoja, labda na kaslesi. Atajua haka katanifikisha kwenye dina ya usiku. Tumeelewana vizuri eh? Kidogo kidogo. Na bado atafanya mazoezi. Ikifika wakati atakimbia, atalukaluka. Unaona bana, analala vizuri. Wala tusrifu, usisaze. Manake don't exceed. Kusaza, israfu iko ya namna mbili. Iko ya kupika chakula kingi kuliko unavyoweza kukila, israfu, na iko ya kula chakula kingi kuliko kinavyotakiwa na mwili. Si nimeeleweka? Israfu namna mbili. Kuna israfu ya kula chakula ukabakisha, tena ukabakisha umeloweka kama michuzi. Unaletewa sinia la wali huwezi kulimaliza, bakuli lote la mchuzi na maharage na kisamfu na nyama umo umo huu na ndizi unamenya za kuiva huu na kachumbe. Sasa unalikoroga lile zege, hata mtu akilitazama anaweza akatapika. Unapigilia mpaka unahisi pressure imefika kwenye chembe, unahemea. Sasa tamaliza huu, maana wakati unahema sasa utakuisha kweli. Unauacha, mtu hawezi kula, umesaza, umefanya israfu. Sawa? Lakini israfu ya namna ingine, umekula chakula kingi kiasi ambacho hakihitajiki na mwili, hakihitajiki. Maana umepigilia kula kwetu Unyamwezini, unapigilia ukihemea juu juu, unamwita mtu njoo unifagie. Unyamwezini unalala, mtu anafagia kama anafagia nyumba. Unaona? Inaanza foleni ya kuharisha. Unaona bana? Maana umebeba lodi kuliko kawaida, kuliko inavyoweza kutumika.
Yoyote na ine. Sasa la tusrifu. Ndio maana Mtume akasema jazeni chakula, acheni maji na hewa. Yote ni israfu. Na watoto wetu ni hivyo hivyo, unamshindilia chakula, kipimo kwamba kashiba ni pale atakapokibakisha akashindwa kuinuka. Sasa wameshiba watu mpaka akashindwa kuinuka, usiku ananyea kitandani. Ndio unasema wananyea kitandani, hapa kwangu bana neema nishibe tu. Israfu. Naona matokeo yake kweli mtoto yupo, lakini ukimtazama sasa hali yake, tumbo ni kubwa, miguu kama mshale, na unashangaa kinachomkonda yake, anakula sana, konda nini? Anakula nini? Ingredients. Kiswahili si tafsiri yake, kina anakula nini? Kwa sababu akipata healthy hii tayib, chakula kizuri, rafu ni sawa, tayib, chakula kizuri maana yake nini? Maana yake ni chakula kitakachounufaisha mwili. Na ili chakula kinufaishe mwili, watu wazingatie mambo mawili: aina ya chakula na kiwango kinacholiwa. Unaona vizuri eh? Aina ya chakula na kiwango kinacholiwa. Unautazama mlo wako, unaanza kujiuliza, una wanga? Unasema upo. Kuna protein? Unasema ipo. Unaona maana kuna fats? Unasema zipo. Kuna iron, kuna vitamins, vitamini A, B, C zipo. Kwa sababu vyakula hivi vinaunufaisha mwili. Za majani ni vyakula vinashughulika na nguvu ya macho, vinashughulika na ulaini wa ngozi. Vinafanya nini mwilini? Protini inafanya nini mwilini? Inajenga mwili, inasimamia mgawanyiko ya chembechembe hai za mwili, inatengeneza antibodies. Protein inatengeneza antibodies. Antibodies maana yake ni askari wa kupambana na maradhi kabla we hujala Panado wala aspirini. Antibodies. Allah amejenga mwili una askari wanaitwa, kikiingia kisichotakiwa askari wanaanza kupambana nacho. Sasa kikiwashinda kupambana nacho, kikawa na nguvu kuliko wao, ndipo hapo unaanza kujisikia mnyonge. Antibodies unaisaidia sasa kwa kwinini, aspirini, koflin. Umeelewana vizuri? Sasa huwa kuna kichekesho katika antibodies. Watu mara nyingi wanafanya transplantation ya figo, kwamba hizi antibodies, maana mwili ni kama kompyuta, zinajua figo yake, moyo wake, ini lake, kila kitu chake. Tumeelewana eh? Zinajua. Sasa wewe ini au figo ina collapse, daktari anasema lazima tuitoe tuweke ingine. Tumeelewana eh? Madaktari wanaofanya transplantation ya figo huwa hizi antibodies wanaziua. Tumeelewana eh? Unajua kwa nini wanaziua? Sio kuziua zinakufa kabisa, wanazipunguza kabisa kazi yake, kwa sababu wakiweka ile figo yani zitajua hii figo sio yetu, sawa sawa eh? Kwa kweli zitaishambulia ile figo mpaka ife. Ingawa kufa kwa figo hii ni kufa kwa yule mtu na kufa wao antibodies, lakini they don't know.
Sasa viko vyakula vyake, Muislamu anatakiwa kujua kwamba hivi vinakuza antibodies, hivi vinapambana na hiki, hivi vinapambana na hiki. Wanga unatia nguvu, na ujue aina za wanga, make si wanga wote. Kuna complex sugar, simple sugar, kuna carbohydrate yenyewe. Ujue nguvu yote ya mimi ya mwili inatoka kwenye carbohydrate. Nguvu yote ya cell kujijenga inatoka kwenye protini. Nguvu yote ya kufanya mwili uwe na joto na nini inatoka kwenye fats. Haya vilainishi vya masikio yasikie, macho yaone, vinatoka kwenye mboga za majani. Unafahamu? Aya zinatoka kwenye ndizi, kwenye nanasi kuna nini, kwenye papai kuna nini. Vyakula vyote ni vyakula, ni dawa. Ni dawa. Watu hawaungi vitunguu saumu, wanaunga tu, lakini dawa. Unaunga kwenye mboga vitunguu saumu, dawa. Unaunga kwenye mboga abdalasini, dawa. Unaunga kwenye mboga nini? Nini? Tangawizi, dawa. Unakuta mtu nyama hajapika kisha ikamulia limao, kaikamulia tangawizi, kainyunyizia karafuu, kaipikicha kama anakanda unga wa ngano, mpaka unasema huyu bwana tena nyama, mara katumbukiza hiliki, kaona vilivyobaki kamwaga, dawa. Vyakula lakini dawa, kila kitu kina kazi yake. Sisi hatutumii vitunguu saumu, vitunguu maji vinatosha. Vitunguu maji dawa, ingredients zote. Chai naungwa chai tu, majani ya chai basi. Lakini wako watu bwana, kwenye chai anaweka iliki, kwenye chai anaweka mdalasini, kwenye chai anaweka tangawizi, sawa sawa, zote dawa. Na haya ni masomo, darasa la chakula. Tunarudi kwenye matatizo yale. Wakristo wameandika vitabu vyote vya vyakula, the best books on food, wameandika Wakristo. Waislamu hawajaandika. Tumeelewana vizuri eh? Hakuna darsa leo pakawa ni darsa la chakula. Ujue vyakula, mgonjwa wa presha vyakula vyake vipi? Mgonjwa wa kisukari vyakula vyake vipi? Leo viko vyakula vya mboga tu kama wanavyokula Wahindi. Siku moja mimi nikauliza, mboga sasa vegetable. Vegetable inakuwa chakula, sasa unakula unasikia. Siku moja nikagundua kuna hoteli inapika sijui kila Jumatatu, sijui kila Juma ngapi. Siku moja nikaenda na mimi nataka leo mboga. Ikaletwa kwa pleti ya mboga, ghali tu kidogo. Ikaletwa pleti ya mboga. Unaona? Kuna maharage yale ya Arusha machanga machanga yale. Sawa sawa? Yako pale. Kuna mchicha uko pale. Kuna nini? Karoti ziko pale. Kuna vitunguu hivi vimekaangwa kwa namna yake viko pale. Nyanya mbichi hazijapikwa safi ziko pale. Juu yake kuna likipande la samaki. Umeelewana? Kuna likipande la nanasi. Kuna glasi ya maziwa. Nikashindilia pale nikasikia uzito. Nikashindilia sikia kweli eh? Vegetable bwana. Nikanywa maji. Stamina iko, stamina mpaka jioni iko. Swala kwangu likabaki tu moja, umaskini.
Sawa sawa, eh? Umaskini. Lakini nikibadili tu badala ya makaroti manini nikaweka michicha, visamfu na samaki. Nasema chakula hichi cha watu wa visukari wanakula. Pressure wanakula hivi. Leo unakuta watu wameandika vitabu, sio Waislamu, wanakwambia ugonjwa na vyakula, hiki ale hiki, ugonjwa huu ale hivi, vyakula. Siku moja nimekwenda watu wa mazoezi, nikafika pale, sasa mimi nataka kupunguza uzito. Kaambia kupunguza uzito, ambia sawa sawa, twende sasa. Tukaingia huko. Bwana, kupunguza uzito mazoezi yake huwa ni haya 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 haya, unaanza hapa dakika 10, unakuja hili saa 1 tunamaliza. Tukishamaliza sasa tunaelimishana vyakula vya kupunguza uzito. Asubuhi kula hivi, mchana kula hivi, jioni kula hivi. Unaona? Sasa nilikwenda na wife, ananitazama, anacheka. Maana yake bwana kumwambia, maana ugali kunja ngumi, nikakunja ngumi. Sasa ehe, ka ugali kako kawe hivi na mimi. Bwana, kupunguza mazoezi haya, ka ugali ka mchana kunja ngumi, nikakunja. Unaona ngumi yako, ka ugali kawe hivi. Sasa haka ka ugali, yani haka kwa kawaida kakiisha ndio kama nasikia appetite. Unaona? Sasa wana nambia ndio kawa hivi. Haya. Sasa unachoshindwa ni hali ya uchumi. Wakati mwingine sasa unashindwa na ile self discipline, kujicontrol. Unapata mtihani wa manake kaugali kanakuisha, kamboga katamu. Hebu ongeza kidogo. Wewe swali sema, ongeza bwana. Nani alisema? Kwani msaafu? Lakini ndivyo unakuta vyakula na watoto ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Wale kwa utulivu. Chakula. Chakula gani unakula? Unakula kwa kiwango gani? Na jambo la tatu, unakula muda gani? Muda gani? Sisemi mniambie matatizo ya uchumi, mimi nazungumza na yajua. Mpaka saa 6 hakijaeleweka. Kinakuja eleweka saa 8. Moto kuja kuwaka saa 9. Kuja kutengwa mezani saa 10. Unaona baba? Lakini tunazungumza kaida zilizopo muda gani? Hivi ndivyo watoto wanatakiwa kutazamwa. Wanaamka asubuhi, wanafundishwa. Mtoto ana ulinzi wa Allah. Ndio maana mtoto miezi 4, 5, 6 mpaka mwaka, alabu mdomo haunuki, ukinuka unanukia. Sawa sawa mtoto. Lakini basi ye mswaki ni katika mafunzo, ajue hapa duniani kuna mswaki. Unaona bana? Na ukitaka yeye awe anautafuta, unaminya kadawa kidogo, anafyonza ile dawa inaisha, anasema imeisha. Makaa apigi mswaki, anafyonza dawa imekwisha. Kesho anakuamsha mswaki. Sio anataka concept ya kusafisha hana. Wewe mpe mkao sasa, niweke mswaki. Ananawa. Ananawa vizuri, anaoga. Mtoto muogeshe asubuhi, aoge, anywe chai basi, hata kama na vitumbua, lakini kwa wakati, akae mazingira masafi, sawa sawa. Anakunywa chai yake ya rangi na kitumbua.
Akimaliza yeye akala akashiba, kazi ya mtoto imekwisha. Yaliyobaki tu ni mafunzo. Niletee kibakuli, anakwenda kuleta, niletee hiki, anacheza. Kazi yake yeye ni kucheza. Anacheza nini? Anacheza wapi? Anacheza na nani? Anachezea nini? Hana kazi, ni kucheza. Sasa atachukua bakuli alijaze mchanga, achukue na mti akoroge, anapika kama ni msichana. Naona kama ni mvulana atachukua kibao cha kukalia, aanze kuburuzana nacho kama gari vile, jim, na utafoka utaniharibia kibao. Ataacha kibao, atapalamia hata kabati, itaendeshwa kama gari, ufoke pale, na ndio kazi. Akitoka pale atapalamia hiki, afoke, atakwenda chezea kitandani. Huyu naye akichoka kupika atachukua sanamu la mtoto, atatafuta nguo ya kubebea, bulule suruali ya babake, akuletee umbebeshe. Ndo kazi. Naona mchana anasubiri chakula cha mchana. Akila mchana ni vema ufanye kila njia alale, alale mchana. Kama hana activity, labda hana umri mkubwa wa kuja madrasa na nini, mwaka mmoja kurudi chini, mwaka na nusu, alale mchana. Unaona vizuri eh? Ala kuli hali ni malezi, malezi yenye kuleta siha kwa mtoto. Na haya tunayoyazungumza Waislamu yanaanza mama tu akishabeba mimba. Ulezi wa mtoto unaanza mama akishabeba mimba, pap, mnaanza kulea mtoto. Tumeelewana eh? Mnalea mtoto, mama mjamzito, mtoto mnaanza kumlea. Sasa katika kipindi cha mimba, huyu mtoto kama atakula protini kupitia mamake, kama atakula nini kupitia mamake, sawa sawa eh? Lakini atajengeka, atakuwa kwa uzito, yuko tumboni, mnaanza kulea. Lakini mtoto akiwa tumboni, zaidi ya vyakula, kuna complications ambazo lazima mzijue. Msipozijua mnaweza mkamlisha mtoto. Maana kusema malezi yote kimwili, kiakili, kinini, unaanza kulea akiwa tumboni. Tumeelewana vizuri eh? Ndio maana mara nyingi mimi ninasema naweza katokea ujauzito mama akakuchukia, akakuchukia kabisa. Leo akikusikia sauti tu limeshamkaba hapo. Ukimsogelea ndo anasikia unanuka kabisa. Tumeelewana vizuri eh? Ndio kipindi na wewe sasa unasema ala, huna adabu nini, makofi, mateke. Ama humpigi lakini unafanya makusudi. Yeye analia sasa yatakauka tu. Unanidharau mimi. Zina contribution yake. Maka ujue si yeye ana kitu tumboni kimebadili zile character. Tunaelewana? Sasa inshallah kipande hiki tutaendelea nacho Jumatano.